Kufuatia kuwasilishwa kwa bajeti ya mwaka wa kifedha 2026/2027 na waziri wa fedha John Mbadi, macho sasa yanaelekezwa katika mapendekezo kadhaa ambayo yanaweza kuwa na athari kubwa kwa walipa ushuru, biashara na sekta ya benki. Miongoni mwayo ni mabadiliko ya makataa ya kuwasilisha taarifa kuhusu ulipaji kodi. Wafanyikazi wanaolipwa mishahara watahitajika kuwasilisha taarifa hizo kufikia mwezi Aprili kila mwaka. Waziri Mbadi pia anapendekeza kuongezwa kwa muda wa mwisho kwa benki kukidhi hitaji la chini la mtaji wa shilingi bilioni 10 kuanzia mwaka 2029 hadi Desemba mwaka 2032.
Mr. Speaker, to strengthen the banking sector's resilience, deepen competition, and improve access to credit for households and businesses, the government is implementing the following reforms. 1, progressive increase in minimum core capital requirements for commercial banks from 1 billion to 10 billion by December 2029. 2, lifted the moratorium on licensing of new commercial banks effective 1st July 2025.